Kwa haraka haraka, kikosi cha Simba kimesajiliwa kwa hela nyingi, kwa hela nyingi kiasi kwamba
Kikosi cha Simba kimesajiliwa kwa pesa nyingi, cha Yanga pia kimesajiliwa kwa pesa nyingi, Azam kadhalika. Tukiachana na ushabiki wa timu ya Simba na Yanga, Azam, Alliance na vingine, so far tufanye nini kwenye mpira wa Tanzania?
Kwenye mpira wa Tanzania kinachotakiwa sasa hivi tufanye ni kufuata tu sheria na kanuni za mpira, kanuni 17 za mpira wa miguu, hata kwa marefa, makocha, hususani kwa sasa hivi imetokea kwamba kocha Luc Eymael huyu Mbelgiji huyu aliyetua Yanga amekuja na lalamiko la kusema kwamba kitendo cha mwamuzi kutompa mkono wakati akimpa kadi ya njano kinapelekea kwamba kuleta ni ubaguzi wa rangi katika soka letu la Tanzania, kitu ambacho hakuna tangu ligi hii ya Tanzania inaitwa ligi, hakuna mchezaji yoyote wa Tanzania au kocha yoyote aliyekuja na kubaguliwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania. Huo ni uongo na kutaka kuichafua bodi ya ligi ya Tanzania.
Lakini TFF pia wametoa barua na kuzungumza kwamba kile kitendo ambacho kilifanyika kichukuliwe hatua. So far ukisema hicho kitu hakipo wakati kinaonekana kipo, tukuweke kwenye upande gani?
Mimi nasema kwa sababu TFF wameshatoa mwongozo wao ni kujaribu kumleta referee na kocha wakae na kuliongea lile swala, kwa sababu tukisema tuliache liendelee, unafungua mlango mwingine. Kwa mfano, tulimsikia kocha wao aliongea akasema kwamba mimi nitakaporudi kwetu hili nitaliongea. Ni kwamba akisema kwenda kuliongea ni kwamba anasema kwamba nchi ya Tanzania imeshakuwa katika michezo na ubaguzi fulani.
Hayo ni maoni ya Watanzania maeneo ya Kimara, Korogwe.